Kutoka jijini Washington DC, Marekani, kuna taarifa zinasema kwamba Rais wa Marekani Mheshimiwa Joe Biden ameagiza pesa zipelekwe nchini Afghanistan kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na uchumi wa nchi hiyo. Taarifa zaidi zinasema kwamba Rais wa nchi ya Marekani Mheshimiwa Joe Biden amesaini agizo la rais la kuziachia dola bilioni 7 zilizoko nchini Marekani ambazo ni mali ya Benki Kuu ya nchi ya Afghanistan. Fedha hizo zitatumika kwa ajili ya masuala ya kibinadamu kwa watu wa Afghanistan na kulipa fidia kwa ajili ya waathirika wa mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11 yaliyotokea nchini Marekani. Marekani ilizizuia fedha hizo baada ya kundi la Taliban kuchukua madaraka mwaka uliopita katika nchi ya Afghanistan. Marekani haitambui uongozi wa Taliban kama ni serikali halali ya nchini humo. Serikali ya Rais Joe Biden imekuwa katika shinikizo la kutafuta njia ya kuzitumia fedha hizo bila ya kulisaidia kundi hilo lenye msimamo mkali wa kidini. Uchumi wa Afghanistan umeathirika vibaya sana tangu Taliban walipochukua udhibiti wa nchi hiyo. Jana Taliban iliomba kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na jumuiya ya kimataifa kuhusiana na namna gani ya kutoa msaada muhimu kwa ajili ya watu katika mambo ya kibinadamu nchini Afghanistan. Ikumbuke kwamba kundi la kigaidi la Taliban lilichukua udhibiti wa nchi ya Afghanistan kutoka kwenye serikali iliyokuwa ikitambulika kimataifa ya Northern Alliance mwaka 2021 mwezi Agosti, baada ya kuwa kwenye mapambano kwa zaidi ya miaka 20 kutokea msituni. Kabla ya hapo, miaka 20 iliyopita, kundi la kigaidi la Taliban lilikuwa likitawala nchi hiyo kwa misimamo mikali ya dini ya Kiislamu na bila kuheshimu haki za binadamu, hadi lilipokuja kutolewa madarakani na nchi ya Marekani baada ya kutokea mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 kule nchini Marekani kwa kutuhumiwa kumuhifadhi gaidi namba 1 duniani Osama bin Laden. Baada ya kutolewa madarakani ndipo Northern Alliance walipoingia na kuanza kutawala mpaka mwaka 2021 walipokuja kuangushwa tena na kundi hilo la kigaidi la Taliban. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, usiache kufuatilia NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.